Sio siri kwamba Mohamed Nasreddine Nabi ni miongoni mwa makocha bora kuwahi kuvifundisha vilabu vya hapa nchini Tanzania. Toka afike nchini Tanzania ameibadilisha sana klabu ya soka ya Young Africans, ambapo kipindi cha nyuma kabla ya kuwasili kwake ilikuwa ikiyumba vibaya mno, lakini mara baada ya kuja kwa kocha Nasreddine Nabi mambo yameenda vizuri kabisa, na tunaona namna gani ambavyo Young Africans Sports Club wana perform vizuri hivi sasa kwenye michuano ya hapa nyumbani, Azam Sports Federation Cup, NBC Premier League, hali kadhalika hata kwenye michuano ya nje ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nazungumzia michuano ya CAF kwa kipindi cha mwaka huu ama msimu huu, sote tumeweza kushuhudia. Sasa kitendo hichi ama performance ambayo ameionyesha kocha Nasreddine Nabi imewavutia baadhi ya vilabu vingi sana barani Afrika. Sasa pale nchini DRC Congo tunafahamu kwamba TP Mazembe hivi sasa haiko vizuri sana. TP Mazembe hii si ile ya mwaka 2016 huko 17 na kadhalika. Kwa hivyo Moise Katumbi ambaye ni rais wa klabu hii ya TP Mazembe bana, yuko kwenye harakati za kuhakikisha kwamba anaboresha baadhi ya maeneo, akiboresha timu ya TP Mazembe iweze kurudia ile ambayo tunaifahamu sote. Sasa kwenye harakati hizi Moise Katumbi yupo katika mipango ya kuweza kumchukua kocha wa Yanga Nasreddine Nabi kwa ajili ya kwenda kuifundisha TP Mazembe. Katumbi anataka kuirudisha Mazembe katika ubora wake, na awali anamuona Nabi kama anafaa kuwa kwenye mipango ya kurudisha TP Mazembe katika ubora wake, ubora ambao sote tuliweza kushuhudia miaka ya nyuma huko. Mambo yako hivyo, na hizi ni taarifa ambazo tupo nazo, na kikubwa ni kwamba Young Africans ama mashabiki wa Young Africans wanapaswa kuelewa hivi sasa kocha mzuri kama huyu lazima atahusishwa na vilabu vingi sana. Tumeona hivi karibuni amekuwa akihusishwa na timu ya taifa ya Tanzania, si tu kwa sababu anahusishwa kwa sababu anatoka Yanga, bali ni kutokana pia na ubora ambao ameuonyesha kwenye klabu ya soka ya Young Africans, na ndio maana tumekuwa tukiona taarifa nyingi sana. Taarifa hizi ni za kweli na zipo kuhusiana na TP Mazembe kuweza kumuhitaji kocha huyu, lakini pia si tu TP Mazembe, kuna vilabu vingine ambavyo pia vinamhitaji kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya kuweza kuvifundisha. Sawa bwana. Sasa napaswa kuelewa hivyo, mambo yako hivyo. Na Young Africans tunafahamu kwamba inafuata kwenye mchezo wao unaofuata hivi sasa ni kibarua kizito dhidi ya Real Bamako. Kila laheri Young Africans Sports Club, na taarifa ndo hiyo, mambo yako hivyo.